Msuya, ni kaimu mkuu wa chuo cha Furahika Education College Tanzania. Kwa niaba ya uongozi tunatoa taarifa kwa wazazi wote. Tutakuwa tuna uzinduzi siku ya tarehe 19, uzinduzi wa chuo chetu. Chuo chetu kimepata usajili, na baada ya kupata usajili tumeona tukizindue kwa mujibu wa sheria. Kwa wale wanaoangalia kwenye vyuo vilivyosajiliwa na VETA kanda Dar es Salaam, basi wakipitia kwenye mitandao ya serikali wataweza kuona chuo cha Furahika kimesajiliwa na serikali. Kwa hiyo wazazi tunawaomba tarehe 19 na wananchi wote na wadau mbalimbali wenye mahoteli, wenye viwanda, yoyote anayegusa na elimu tunamkaribisha. Tutakuwa na mgeni rasmi, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Leonard Akwilapo amekubali kufika. Tunamshukuru sana, tunaomba Mungu ampe uzima vile jinsi anavyoonyesha kupenda maendeleo ya nchi yetu na kuthamini maendeleo ya ufundi, akatuambia atakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo huyu atakuwa mgeni wetu rasmi, katibu mkuu wetu wa Wizara ya Elimu hapa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe wadau mbalimbali, walimu, wafanyakazi wote tu, saa 7 kamili tutakuwepo hapa hapa chuoni na ndiko uzinduzi utafanyika, utaambatana na mahafali ya wanafunzi wachache ambao watapewa vyeti na mgeni rasmi. Kwa hiyo tuliona tutoe taarifa hii kwa wadau wetu mbalimbali wanaotuunga mkono, tunawakaribisha sana. Lakini la mwisho, tunaendelea kusajili wanafunzi waliopo Arusha, waliopo Mwanza, Mtwara, Lindi, Ruvuma, Morogoro, Dodoma. Nafasi zipo hadi tarehe 28 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo wahi mapema, nafasi ni chache. Kama mnavyojua, chuo chetu kinatoa elimu bure. Gharama yako wewe ni mtihani tu unaofuata. La hapa unapata chakula bure, hachangii mzazi. Wewe hapo unaweza mtihani ni kwa faida yako wewe, na mtihani huo mwisho wa siku ukimaliza chuo ndio unaoleta sababu ya wewe kupata cheti. Kwa hiyo kozi zote hapa zipo, kitaka mapambo, kitaka tailoring, kutaka mason, yani ujenzi, tunazalisha maengineer hapo kujenga nyumba mason, tena kwa watoto wa kike. Tunazalisha wataalamu wa kujenga madaraja hapa. Ukitaka kujifunza welding, ukitaka kujifunza mziki, UMC, ujasiriamali, biashara, IT, computer application, kozi ya uhaziri, zote zinapatikana Furahika Education College Tanzania. Utakuwa umesoma chuo sahihi kwa sababu ni chuo kinachotambulika kwa mujibu wa sheria. Msome tu vyuo ambavyo havijasajiliwa, matatizo ni makubwa sana. Soma chuo ambacho kinatambulika kisheria na serikali. Hakikisha kozi unayesoma inatambulika na serikali na usome chuo kilichosajiliwa. Huo ndio ujumbe wetu. La mwisho kabisa, Watanzania tu ni waombe tumuunge mkono mama yetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndio amiri jeshi mkuu. Mama yetu amejaa hekima kubwa, na hii hekima hii ni kwa sababu anatupenda sisi wa Tanzania. Kwenye website ya chuo tunayo fomu ya kujiunga. Ukiandika tu Furahika Education inafunguka, itakuonyesha sehemu ambako fomu ipo, uta download, utajaza fomu, utatuma, utakutana na email kule kule, utaituma ile fomu.
Na sisi tutakujibu mara moja, kwa sababu muda wote tupo kwenye mtandao na watu wanashughulika na masuala ya mtandao. Na lakini pia kwa wale waliopo hapa Dar es Salaam wanaweza tu wakaja hapa chuoni wawahi mapema kuchukua fomu, kwa sababu si unajua vitu vya bure. Kila mtu anatamani kufika. Kwa hiyo hawana sababu ya kwenda ku serikali na support hapo. Sisi tunaipongeza serikali, inatuunga mkono sana mpaka hapa tulipo. Na kwa nini tunafanya hivi? Vile jinsi Mheshimiwa Rais Mama Samia anasema mtoto wa kike asihangaike, hawezi kusoma vizuri. Na ndio maana sisi kupitia wafadhili wetu watoto hapa wanasoma na tunajitahidi kuwatafutia kazi, si tu kusoma. Si tu kusoma. Na nadhani kwa Dar es Salaam watafiti labda watasema, nadhani ni chuo kinachoongoza kupata kazi watoto. Kwa sababu kwa mfano juzi kuna watoto wamefanya mitihani hapa ambao wengine tayari hao wanamaliza, wana ajira zao kwenye mahoteli wanasubiriwa. Wanne wanaenda Kilimanjaro hoteli, watatu wanaenda Kempinski, wengine wanaenda Millennium Makumbusho. Kwa hiyo kwetu sisi ni neema kwa sababu tuna mahusiano na wale mameneja hivyo, na wanapotoka hapa maana wanaenda kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo swala la kwa nini tunawatafutia na kazi, ushirikiano wa sisi na wazazi wao. Kwa hiyo hatupendi kuona mtoto wa kike anadharaulika kwa kukosa elimu. Mheshimiwa Rais amesema elimu bure, na katika elimu bure ipo tu msingi na sekondari. Sisi tumeanzisha chuo. Kwa hiyo ndio maana tunawaomba watu wengi sana waje watuunge mkono mahali hapa ili tusonge mbele na gurudumu hili.
Chuo kina muda gani tangu kianzishwe na wanafunzi wangapi tayari wamesha graduate?
Mpaka sasa 220 wao washamaliza. Kwani na hawa nitakao aga kesho kutwa wapo kama 20. Kwani kijumlisha 220 na wale 20 kama 40. Kwa hiyo ni wengi ambao wametoka. Tulianza mwaka 2020. Tulianza kwa kusuasua kidogo kwa sababu hiyo ni idadi ya labda wanafika wanafunzi. Tulipoanza tulianza na wanafunzi watatu. Kidogo najua watu kitu kikiwa kigeni waliona kama ni ndoto. Lakini baadaye waliona kumbe tuko serious na hilo jambo. Ndipo watu wakaona kumbe ni kweli, kumbe ni kweli, na wakaja. Lakini kwa eneo letu haikuwa rahisi sana kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa. Viko vyuo vinavyofanya biashara ya elimu tayari wamekuwa wanatutulumu na vitu vingi sana, wanatutengenezea kwa sababu kwao hiyo ni biashara. Kuna watu wanafanya biashara ya elimu, lakini sisi hatuwezi kufanya biashara ya elimu. Ndio maana tunamtaka mtoto yeye gharama yake ni mtihani tu. Mtihani ni kwa faida yake yeye, kodi ya mtihani anailipa, lakini haruhusiwi ada. Kama ada ni 1,200,000. Sisi hatuna mwanafunzi anayelipa hela hiyo na haturuhusiwi kwa sababu pesa za chakula tunaletewa na wafadhili. Hapa tuna changamoto moja tu ya hedhi salama. Tuna watoto wa kike wakati mwingine matumbo yanawasumbua nini. Kwa hivyo vifaa ndo hatuna. Kwa hiyo tunaomba kama hayo mashirika yanayotoa hizo hedhi basi watuletee hapa. Tuna watoto wa kike wengi na watoto 120 ambao wako hapa. Hapo unaona leo hawapo kwa sababu kuna kundi la kozi ya uhazili wana mitihani. Lakini tuna watoto wengi ambao wapo na ni wanawake. Nazungumza habari za wanawake, mabinti. Na mabinti wengi wanapenda kozi ya uhazili, kozi ya secretary, msaidizi wa ofisini. Kwa hiyo ndio kozi zao. Tunafundisha pia study grammar. Study grammar ni kumwandaa mtoto stedini. Sasa hawa tunawaandaa ni wale wa michezo ya watoto wakiwa stedini, wanapotaka kufanya mitihani, ili mwalimu apendwe na watoto. Tunaifundisha hiyo ambayo inaingia kwenye uelimu wa chekechea. Yeah.